Yes, ni yule yule bingwa magari sokoni. Niko ofisini kwake tena leo na hapa niko na mkurugenzi, tuzungumze kidogo. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Tuko kwa mdhamini wetu wa Rick Media, tuzungumze naye kidogo, atuambie. Sisi tunazungumza magari tu, tunaishi na magari, tunapenda magari, tunazungumza magari. Niko na magari sokoni, tupate story kidogo za magari. Wewe mtazamaji upate kupata skills kidogo kuhusiana na magari. Magari sokoni.
Yes boss.
Heshima yako kaka.
Asante sana.
Uzima upo?
Namshukuru Mungu.
Magari sokoni, mimi kuna kitu huwa nakisikia kinaitwa top up kwenye magari. Hivi hiki kitu magari sokoni huwa kinamaanisha nini?
Top up au exchange kwa jina lingine. Top up au exchange ni biashara ambayo inahusisha mtu anakupa gari pamoja na pesa. Yaani mnabadilishana bidhaa, ni kama barter trade fulani hivi. Yaani unakuta mtu katumia gari yake labda kaichoka, sasa anataka ku upgrade kwenda kwenye gari either ya juu. Kwa hiyo unakuta ile kusubiri mpaka auze gari yake ndo achukue ile cash aongeze na hela yake aje, inakupa ina take time, afu ina usumbufu fulani. Kwa hiyo anaona bwana dealer, naomba nisaidie, nakupa hii gari yangu nikupe na bei gani? Kwa hiyo unafanya tathmini ya gari yake, itasema badala ya shilingi ngapi, alafu anaongeza kiasi kilichobakia.
Hiyo ndo top up.
Hiyo ndo top up.
Nataka tuanzie hapo. Hii biashara mtu akifika hapa kwa magari sokoni ipo?
Ipo sana. Ipo.
Kwa mtazamaji awe anafahamu kwamba top up kwa magari sokoni ipo.
Nafanya exchange sana. Hapa yenyewe una exchange nafanya. Mtu ana top up kutoka kwenye Crown Old anaingia kwenye Crown New. Ananipa crown yake, anaongeza na pesa kiasi, nampa Crown New.
Sasa tuanzie hapo condition sasa, watu wapate ufahamu kidogo. Mtu akitaka kufanya top up, labda gari inabidi iwe kwenye hali gani, pesa inabidi awe nazo kiasi gani, inabidi afuate utaratibu gani, kwa sababu naamini kuna watu ambao wanatumia magari wanakutazama, wanatamani kubadilisha magari lakini pesa hawana. Wewe umejaribu kutafuta soko la magari, magari ambayo wako nayo wamekosa. Wape condition bwana, hivi mkitaka kufanya top up kwa magari sokoni inabidi wafanye nini?
Naweza kusema condition sio ngumu. Yaani condition ni uwe na gari ambayo una dokumenti zake na wewe ni mmiliki halali. Basi. Ukishakuwa una gari ambayo ni mmiliki halali, no matter ina condition gani, gari yoyote ina thamani. Kwa hiyo mimi nitafanya tathmini ya gari yako kulingana na condition yake. Hata kama iwe, yani unaweza kusema bwana gari yangu labda sio nzuri sana au sio nini. Kila gari ina thamani yake. Kila gari ina thamani. Kwa hiyo nitavalue kulingana na thamani yake. Cha msingi wewe uwe mmiliki halali wa ile gari. Kwa hiyo ni kwa sababu nitafanya naniliu ya documents verification. Yeah.
Nataka kufahamu usalama wa kwako wewe sasa. Kwa sababu hii mara nyingi wewe ndio unakuwa kwenye riski sasa. Wewe unatoa kitu mpya, unampa document, mtu anakuletea kitu ambacho hujui kimetoka wapi. Namna gani ambavyo unashirikiana na wateja ili kuhakikisha pande zote mbili mnakuwa salama?
Anaweza nikasema mimi ni expert, najua. Hata gari ninavyokuwa na gari yake naichukua naithaminisha na kuwa tayari najua. Alafu sisi yani tunajua sababu magari nacheza nao kila siku. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti kuna kitu nahofia, hapana. Hapana. Yaani najua nikisha value gari najua hii gari ina thamani hii na wala hainipi shida.
Mimi nataka uwapitishe watu kidogo namna ambavyo wanaweza wakaishi na ndinga zao muda mrefu zikiwa kwenye hali nzuri kidogo. Unajua huwa sometimes tunafika jamaa gari anaendesha kama sio ya kwake bwana, ana mwaka mmoja gari imechoka mbaya. Wewe ni mtaalamu, upo kwenye magari muda mrefu. Mteja afanye nini labda ili at least gari yake iweze kudumu kwa muda mrefu kidogo, hata akija kwa magari sokoni nataka kubadilisha, basi gari yake inakuwa na value ya juu kidogo. Unaleta gari bwana, hii gari bwana value yake milioni 3, zakati chuma ulinunua milioni 30 na kitu. Namna gani anaweza kufanya gari yake kidogo ikawa kwenye condition nzuri kidogo?
Naweza nikasema ni utunzaji tu. Yaani simple way ni utunzaji. Lakini pia inategemea mtu anakaa maeneo gani, matumizi ya huyo ya gari. Kuna gari nyingine unakuta inabebea mizigo, inabeba abiria, inabeba nini. Kwa hiyo gari inakuwa ni utunzaji wake unakuwa complicated kidogo. Ni tofauti na yule ambaye gari yake yeye ni yeye kwake anaenda ofisini, nyumbani, ofisini, nyumbani. Unakuta mtu mwingine Posta Mikocheni au Mikocheni Masaki. Kwa hiyo pia inategemea na sehemu mtu anapokaa, inategemea na matumizi, lakini pia kikubwa utunzaji. No matter unafanya kitu gani, ukiwa mtunzaji, kuna watu jamani wamebarikiwa kwenye utunzaji. Kuna ndugu zetu hawa maeneo ya Upanga hapa. Wale jamani hatari.
Chuma inatunzwa.
Gari inatunzwa, gari ina, yani kuna namna, yani gari hata kama imekaa miaka 6 7, gari kuna gari zingine zimekaa hadi miaka 10 na zaidi, lakini ukiangalia hivi unakataa.
Magari sokoni, mimi nataka nikusikie wewe kwa sababu wewe ni muuzaji wa magari. Hivi kwa siku za hivi karibuni, kati ya wanaume na wanawake, nani wananunua sana ndinga?
Sijui, lakini mimi naweza nikasema ni ngumu sana kunaniliwi hapo kupima, lakini mimi kwa roughly na mimi naona wanaume wananunua sana. Wanaume wananunua sana. Wanaume wananunua sana. Japo na wanawake nao wananunua, lakini wanaume wengi. Wanaume ni wengi.
Kwa wanaume tujitoe, tujitume, watu wananunua ndinga.
Wanaume wananunua magari.
Yeah.
Wananunua magari. Yaani tukisema kwenye hizo jenda mbili, wanaume wananunua magari sana.
Hiyo yani kwa rafu rafu, yani wewe umeona.
Yaani ukipima inaweza ikawa ni 40 kwa 60, wanaume ni 60%. Yes, wananunua sana.
Wananunua sana. Okay, fine. Wewe na uko kwenye magari muda mrefu sana. Hivi faida za magari ukiachilia mbali na ile watu wana feel proud ya kwamba mimi nina ndinga nini na nini, hebu wapitishe watu bwana, vitu gani vinarahisishika baada ya kumiliki chuma cha kwako?
Gari inakusaidia ukiacha sasa hivi siku hizi, zamani gari ilikopo ni kitu cha anasa. Lakini sasa hivi gari ni kitu muhimu, ni basic. Yaani gari ni basic kwa sababu utahitaji usafiri, utahitaji ukiumwa watoto usiku, umepata emergency watoto wanaumwa saa 8, usafiri unakuta mtu mwingine anakaa sehemu ambayo usafiri uanze, una request nini? Una request hamna request hamna nini. Kwa hiyo itakusaidia, inaweza kaokoa hadi maisha. Usafiri una thamani sana. Sasa hivi ni basic. Sio tena starehe au anasa tena. Sasa hivi ni basic kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yani mimi naweza kusema faida ya gari ni kubwa sana. Gari inaweza inaokoa hadi maisha. Kwa hiyo watu wasichukulie poa.
Mimi huwa napenda kukuuliza swali hili na leo natamani niulize tena. Hebu waambie watu tofauti ya magari sokoni na watu wengine. Yani kwa nini magari sokoni? Yani kwa nini mtu kipaumbele chake cha kwanza kiwe ni magari sokoni?
Kitu cha kwanza ni ubora lakini na uzuri wa magari yetu. Tuna magari mazuri. Hata ukiingia kwenye page yetu ya Instagram, magari ambayo tuna post, bei, ukilinganisha bei, ubora, I say sisi tuna magari mazuri. Yeah, at affordable. Hatuuzi bei rahisi, tunauza bei poa
Kulingana na gari jinsi na aina ya gari.
kulingana na gari ilivyo na aina ya gari.
Mimi napenda gari zako.
Asante sana. Tuna gari nzuri.
Chuma fulani hivi.
Gari nzuri, gari nzuri, na tumespecify sana kwenye gari ambazo zina ni very latest. Unajua Bongo sisi bado ndio tunasema sisi Tanzania ni nchi ambazo bado zinaendelea. Bado yaani kwenye uchumi wetu tunaweza tukasema bado tunajitafuta, si ndio? Tungekuwa tunasema labda sisi tunanunua magari ya mwaka 0 km, unaona uwezo wa kununua 0 km ni wachache. Kwa hiyo unakuta sisi tukiongelea gari za mwaka mbele tunaongelea gari za mwaka 2010 kuja hadi 2018, 19. Hapo ndo uchumi wetu unaturuhusu kucheza hapo. Gari za 2023 sio mchezo. Ni mtihani au 2024 sijui unanunua gari 0 km, hiyo sio mchezo. Waliopata hiyo neema ya kununua hizo gari ni wachache. Lakini tukiongelea gari za mwaka mbele sisi kama magari sokoni 2010 kuja huku mwanzo, tunajitahidi sana tuwatoe watu kwenye hizi gari za mwaka wa nyuma. Kuna teknolojia, kuna vitu vingi sana vinawapita. Of course. Lakini 2010 standard. Hata waziri mkuu hapo nyuma alishawahi kusema yani kwamba unaweza baadaye ukaja mswada wa kupitisha gari za 2010 tu kuja mbele, hizi za 2010 kushuka chini zikawa bandi. Kuna uwezekano hilo jambo kutokea.
Wewe ukija huo mswada utausupport?
Unajua katika mabadiliko lazima kuna maumivu yataingia. Ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri kwa sababu unajua Afrika imezoeleka sasa hivi ndio sehemu ya kwenda kudamp magari. Yaani kule wenzetu hawatumii tena hayo magari, wanakuja kuyatupa. Kwa hiyo wamefanya sisi kwetu kama jalala. Kwa hiyo itasaidia pia vyombo vya barabarani viwe vizima, kwa sababu magari ya mwaka ya nyuma mengi yanakuwa tayari yameshakuwa mabovu. Kwa hiyo itatusaidia, japo watu wanapenda gari za bei rahisi, lakini itatusaidia kwenye nini? Kuokoa matumizi ya magari ambayo ni mabovu. Kabisa.
Magari sokoni kila tukija hapa tunaona stock na magari mengi na nini. Mtazamaji anayeona hizi video za magari zinapita hapa, magari yako nyingi, anaweza kujiuliza mbona magari kila kienda magari ni mengi, magari sokoni ni auzi au wewe ikoje? Mbona
Mnaweza nikasema tu gari unaziona nyingi, lakini mwanangu gari mzigo unaingia, mzigo unatoka. Kama gari nilizoingiza jana, unaweza kuona hapo hizo gari nyeupe nyeupe nyingi. Hizo ni mzigo umeingia jana na zimeingia jana.
jana hizi tunazoziona zimeingia jana hizi.
Kuna gari ambazo nimeshauza, kwa hiyo ni zinapishana. Yaani hapa tunavyoongea hapa kuna mzigo mwingine tena huko bandarini. Yaani gari zinapishana. Na ndio mzunguko wa biashara ulivyo.
Unaupiga mwingi baba, lakini wateja si wanaitika, wanakupokea
Nashukuru Mungu. Kwa kweli mimi ninachoshukuru kwenye biashara zetu, ukiwa na kitu kizuri una uhakika wa kuwauzia wateja.
wewe. Magari yako sana umeyauza kwenye watu wa aina gani?
Unajua kuna wale watu maarufu, kuna wale watu wa hadhi ya juu sana, alafu kuna watu wa kawaida wale. Kwa haraka haraka, au wewe watu wote wamekuwa ni watu wa kwako?
Mimi naweza kusema watu wote, watu wote. Kwa sababu sasa hivi yani unajua sura haina hela haina sura. Yaani anaweza akaja mtu hapo ukamwangalia hivi, lakini gari anayoiulizia unaweza ukasema ukahisi kama hafanani nayo hiyo gari, lakini mwisho wa siku akanunua. Kwa hiyo mimi nadili na watu wote, siwezi kusema nadili na mtu fulani au sidili na mtu fulani. Wote nafanya nao biashara.
Magari Sokoni, mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana bosi wangu.
Umeupiga mwingi.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Tunaona ndinga kali hivi.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.